Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Whozu ambaye ni mshikaji wa Fred Vunjabei ambaye tunajua kabisa zamani alikuwa ni shemeji au shemela ungeweza kumuita hivyo kwa Hamisa Mobetto, ambapo kulikuwa kuna tetesi na yani kuna maneno fulani ambayo ilikuwa yanapenya kwamba yanasema kwamba Hamisa Mobetto pamoja na Fred Vunjabei walikuwa katika mahusiano. Sasa hivi leo kama unavyojua kabisa kwamba Instagram inaonekana kuchafuka, ambapo Whozu ameweza kutoa ya moyoni kuhusiana na the way ambavyo Hamisa Mobetto ameweza kuelekea kule nchini Marekani kuelekea kule nchini Dubai na kuweza kuonana na Rickross, au sio? Rickross ambaye tunajua ni msanii kutoka pale nchini Marekani, basi walikutana kule Dubai. Sasa Whozu aliandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story akaandika, basi sasa hivi mademu kwa akili zenu mnawaza kukazana na Wamarekani tu, wabongo hatuonekani saizi, ila nataka niwaambie tu, wazeni muwazavyo, sisi tupo na tutabaki kuwepo. Zungukeni we, mkichoka mtatukuta Sinza na tunawaagizia kiepe kama kawaida. Kwamba anasema kwamba wale mademu ambao wanawaza kutoka kimahusiano au kimapenzi na Wamarekani wajue kabisa kwamba watarudi, na anasema kwamba wabongo hawaonekani, au sio? Lakini anasema wazeni mnavyowaza, lakini sisi tutakuwepo, kwa mtazunguka, lakini hapa ni mtakuja tu na tutaendelea kuagizia kiepe kama kawaida. Sasa ukichunguza vizuri inamaanisha kwamba Fred Vunjabei ni tajiri, au sio? Ni kwamba aliweza kumpa pesa nyingi sana Hamisa kufanya vitu vingi, na inasemekana kwamba hata mtaji wa biashara wa maduka ya nguo pale Sinza na Kinondoni alipewa na Fred Vunjabei, na unaambiwa kwamba atafanya afanyavyo, lakini ukweli utabaki pale pale kwamba hapa ndio Bongo, hata afanyeje basi hapa ndio ajue kwamba ni break. Kwa hiyo wakishindikana huko au wakimwagwa au kifanyaje, lakini ajue kabisa kwamba hapa ni nyumbani. Sasa nikukumbusha tu Whozu pamoja na Hamisa Mobetto waliwahi kuwa katika ugomvi mzito, na ugomvi huo unahusiana na Whozu kuweza kuvujisha siri kwamba Hamisa Mobetto anatoka na Fred Vunjabei, na mwisho wa siku wakakana wakakanusha, lakini ukweli ndio ukawa umesemwa hivyo kama yanavyosema kwamba ni ukweli, na mwisho wa siku Hamisa na Whozu wakagombana. Lakini pia kuna siri ambayo katika nyimbo ya Ex wangu, ambao katika wimbo wa Ex wangu wa Hamisa Mobetto unaambiwa kwamba ule wimbo aliandikiwa na Whozu, lakini walipishana kidogo kauli na mwisho wa siku kila mtu akashika njia yake. Lakini leo hii Whozu katupa dongo zito sana kwa Hamisa Mobetto. Sasa ngoja nikusomee maoni ya watu ambao wamejitokeza. Mwingine anasema mbona kama ukanda wa Too Much Money umepaniki, au sio? Akimaanisha ukanda wa Too Much Money kwa sababu TMM Too Much Money ya Fred Vunjabei tunajua wao pia wana group lao, lakini pia wana watu wao. Kwa hiyo ni kama wamepaniki kuona Rickross pamoja na Hamisa Mobetto wakiwa katika mahusiano. Mwingine sema na yeye aende Marekani. Aya, mwingine anasema kwamba Whozu ni James Delicious aliyechangamka. Aya, mwingine DJ walete ndugu upande wa mjomba na Jealousy by Alikiba. Mwingine anasema kwamba vipi kasikia Tunda anataka akutana na Meek Mill nini, au sio? Inaonekana labda pengine Tunda Cappuccino pengine anataka kukutana na Meek Mill, lakini sidhani kama kitu kinaweza kutokea. Anyway, hakuna kitu kinachoshindikana chini ya jua. Mwingine anasema kwamba mabinti zangu wamewaachia Hennessy, sasa hivi wapo na Belea hia Belea Zea. Belea hia Belea Zea kwenye nyimbo ya Beautiful Nyinyi. Mwingine sema hata mimi nimepanga niende Switzerland na Drake, siwezi kubali wabongo tena, mnanyanyasa sana. Au sio? Akisema wabongo hawajui kuhendo. Mwingine anasema mamaye hatumpi kiki huyo bilikimo. Mwingine anasema wajomba wote amazing watakuwa pale Sinza. Kasema. Mwingine anasema nchi ngumu, yani mwanaume mzima ana mwenye wivu wa Hamisa Mobetto. Sasa huyu atampa nini Rickross kama sio kutazalilisha wanaume wenzie? Jamani, nimefikiria mbali sana. Mwingine sema ona mwingine naye huku, nyie huku upepo wa Hamisa ni tsunami, watu ni kupepea tu.
Mwingine anasema kwamba je, leo utalala umechoka sana, sio kwa posti hizi. Mwingine anasema kwamba mbona makasiriko. Mwingine anasema maana bado sasa hivi mpango ni mbele tu. Mwingine anasema kiepe na juisi ya miwa kwamba kiepe yani chips yai na juisi ya miwa inamtosha kabisa binti wa kibongo. Mwingine anasema maneno ya mkosaji, anyway Whozu acha kuponda wadada jamani. Kama mtu anataka kudeti na mtu yoyote ni sawa tu, na nyie endeleeni tu kuwepo, au sio? Haya, mwingine anasema kwamba dozi imemuingia vizuri hadi na yeye. Mwingine anasema wanaume wa bongo mtapigwa na kitu kizito kila siku na bado tunda akukomeshe. Haya, mwingine anasema huyu boya tu, yani mwanaume unamwonea wivu mwanamke, mbona yeye analelewa na vunja bei. Haya, mwingine anasema wanaume wa dani wachawi haki, kwa hiyo anapenda wakimtenda mtu abaki single. Mwingine anasema huyu mwanaume ana mdomo kaa. Haya, kwa hiyo wengi wameonekana kumcrush na ni wengi wameonekana kumkataa Whozu na kusema kwamba Whozu aachane na Hamisa kabisa. Kwa nini anamuona wivu wa Hamisa? Kwa sababu Hamisa tunajua yuko na Rickross na Freddy tayari ashaachana na Hamisa. Kwa hiyo atulie tu. Mwingine anasema kwamba Black Mamba stay away from Bongo ladies, watu wamechoka mihogo na miguu ya kuku. Mwingine anasema kwamba dude wacha wivu, sema Rickross amekuja kutuharibia sana. Mwingine anasema naona aya, anaitwa Mombasa huko. Mwingine anasema wajomba ndugu wa mume kwa gubu nao hawajambo, au sio? Akisema kwamba gubu la upande wa pili hawajambo kabisa. Kwa hiyo ndo hivyo, Whozu wameoga matusi ya kutosha. Naona niishie tu hapa, na tunaona upande wa pili tunaona kuna I say Hamisa anadharau huyu binti hatari, amemuita Freddy Vunja Bei mjomba. So nione comment zenu hapa, wangapi wanataka kuona hiyo update ya Hamisa nikizungumzia akimuita mjomba Freddy Vunja Bei. Unajua Freddy ameweza amesaidia pakubwa sana kwa Hamisa Mobetto, lakini pia tunaona Hamisa ni official ambassador wa Belaire hapa Tanzania, na tunaona amefanya vitu vikubwa sana, na pia anatangaza brandi ya yani anatengeneza matangazo, yani anapromote Belaire ambayo ni kinywaji ambacho cha mtu mzima Rickross, au sio? Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba mambo yamezidi kuwa mazuri. Kwa hiyo Hamisa kasharejea Tanzania na amefanya interview na ameweza kujibu maswali baadhi, japo sio yote, lakini tunaona mambo yamezidi kuwa mengi, japo sasa na yeye kazi ipo. Tunaona ameweza kuposti bwana, anasema daddy showed up and show me off the Belaire love, akaandika pale kopa kaka na champagne. Hatari kabisa, penzi mororo kabisa kati ya Hamisa pamoja na Rickross.